Chini. Haleluya. Yesu anamuuliza baba yake na mtoto. Anauliza, je, tatizo lilianza lini? Yesu anataka kujua chanzo cha tatizo. Anasema tatizo lilianza akiwa bado nani?
Mtoto.
Ndio tatizo lilianzia hapo. Na wanafunzi wa Yesu pengine walikuwa wakienda kwa watu wengine wanawaombea, wanapata msaada, lakini na wenyewe tatizo hilo lilifika sehemu likawa ni ngumu kwao. Ndio maana kumetokea mzozo na maswali ya watu kwa sehemu wanaulizana. Wasema, ndio maana baba anasema nilimleta kwa wanafunzi wako wasiweze. Hapa 19 anasema akawajibu akasema, enyi kizazi kisichokuwa na kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Nikichukuliana nanyi hata lini? Mlete kwangu. Haleluya.
Amen.
Yesu hapa sasa anawaambia wanafunzi wake, kwa sababu ni wanafunzi waliokuwa wakikaa na Yesu na wamekaa muda mrefu na wameyaona mambo mengi yakifanyika kwa Yesu. Wakamleta kwa Yesu kwake. Hata alipomuona, mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini, akagaagaa akitokwa na povu. Tabia zake huyu pepo. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto. Tatizo lilianzia wapi? Lilianza kipindi akiwa nani? Mtoto. Ndio mwanzo wa tatizo. Kwa hiyo Yesu alitaka kujua mtoto huyu sawa na kifafa. Je, tatizo limempata akiwa mkubwa au akimepatwa akiwa bado mtoto? Baba akasema tangu mtoto. Mwisho tunamwona baba anasema, anataja zile sifa kwamba anaanguka kwenye moto, kwenye maji. Lengo la ile pepo ni kumwangamiza yule mtoto. Malengo ya ile tatizo, malengo ya ile shida ilikuwa ni kumwangamiza nani?
Yule mtoto.
Yule mtoto. Kwa hiyo tatizo linapokuja kwa watu, wakati mwingine huwa ni lengo kuangamiza. Haleluya. Tatizo linalotengenezwa na shetani, tatizo hilo lengo lake ni kukuangamiza wewe. Kama vile mtoto huyu, tatizo ilikuwa ni kumwangamiza mtoto, lakini hakuweza kufanyaje? Kuangamiza. Ila changamoto alizipata akiwa na hilo tatizo. Alianguka mara kwa mara kwenye moto, ili lengo tatizo, ili lengo aangamie. Aliangushwa kwenye maji ili lengo yeye yule mtoto afanye aangamie.
Angamie.
Lakini Yesu anapokuja kwa mtu kutatua tatizo, haijalishi lina ukubwa wa kiwango gani, haijalishi lina umri wa maisha ya miaka mingapi, haijalishi lilianza lini. Lengo la Yesu hapa tunaona lengo lake lilikuwa ni kumsaidia yule mtoto. Haleluya.
Amen.
Lengo, baba anasema kama waweza kumsaidia, na Biblia inasema na mara nyingi humtupa katika moto na katika maji amwangamize, lakini ukiweza neno lolote utuhurumie na utusaidie. Yesu akamwambia ukiweza. Bwana asifiwe.
Amen.
Pale ni alama ya mshangao. Sasa ukiweza, maana yake Yesu alikuwa anataka kumuonyesha yule baba. Ni lugha wakati mwingine ya kuniambia mimi unaniuliza nikiweza. Nini?
Maana yake anamuonyesha mimi ninaweza, isipokuwa tatizo tu ni wewe kutokuamini. Ndio maana anasema ukiweza unisaidie, ukiweza unihurumie. Pale anauliza hivi, ukiweza, linawezekana neno lolote isipokuwa tu wewe ukifanyeje?
Kiamini.
Kiamini. Swala la Yesu kutokuweza kwake halipo. Ni swala la mtu kuamini kwamba nikipeleka tatizo langu kwa Yesu inawezekana. Hilo ndio swala tu. Ndio anazungumza mambo mawili sana hapa amezungumza. Ukiweza unisaidie, ukiweza utusaidie mimi na mtoto wangu. Kwa nini utusaidie? Kwa nini? Limekuwa tatizo ambalo tumekosa msaada wakati mwingine kwa watu, na mwisho tulileta kwa wanafunzi, lakini hatukuweza kupata msaada. Sasa Yesu, ninaomba msaada wako, ukiweza wewe nisaidie. Sasa kwa sababu alizungumza kwa kuuliza swali, unasema ukiweza, anashangaa. Maana yake sasa tubidi tuseme hivi, Yesu unaweza kunisaidia, nisaidie. Wakati mwingine tunaweza kusema Yesu unaweza kuhurumia, nihurumie na mimi. Maana watu walishindwa kumhurumia, mapepo yale yalishindwa kumhurumia yule mtoto, ndio maana alikuwa anaenda kumtupa kwenye moto, ndio maana alikuwa anaenda kumbwaga kwenye maji, ndio maana hata alikuwa yenyewe hana huruma, hata kama hatajing'atang'ata na ulimi yenyewe hayana nini huruma na mtu, ila Yesu ana huruma na watu. Ndio maana Yesu anaweza kusema ninaweza kuhurumia, ila wewe ukiamini kwamba mimi naweza kuhurumia, ninaweza kusaidia, isipokuwa wewe tu ukiamini mimi ninaweza kukusaidia. Wakati mwingine hatuamini kama Yesu anaweza kusaidia. Tunaliona tatizo ni kubwa kuliko Mungu. Tunaliona tatizo ni kubwa kuliko Yesu. Kumbe Yesu anaweza, isipokuwa tukiamini kwamba Yesu anafanyaje?
Anaweza.
Hicho tu. Tunaona leo matatizo mengi. Kwa mfano haya matatizo ambayo ni yanayoikumba jamii yetu, ya watoto kuanguka vifafa, ya magonjwa ambayo yanahusianisha na mwili. Wakati mwingine inakwenda sehemu inashindikana, unakwenda maeneo yoyote inashindikana, lakini kwa Yesu ukija kwa kuamini inawezekana.